Na awezaye kutuumba ni Bwana Yesu.
One who can create us, the Lord Jesus.
Yeye mwenyewe alisema katika Tito, nitajitakasia watu wawe miliki yako wenye juhudi katika mema.
He said himself in the book of Titus, I'll cleanse myself a people, those who are zealous in good works.
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana.
We can't on our own. One enabling us, the Lord Jesus.
Atuwezeshaye ni Bwana.
One enabling us, the Lord Jesus.
Tusomee hapo tena Zaburi huyo 24:4 mpaka 6.
Read for us. Psalms 24, 4-6.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, ee Mungu wa Yakobo.
He that hath clean hands and a pure heart, who hath not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully, he shall receive the blessing from the Lord God and righteousness from the God of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, Jacob.
Ndio mimi nikawa hapa na sadaka nzuri, bidii kwa kazi hizo ujenzi, bidii bidii,
I was right here with a good sacrifice, diligence in work of construction.
lakini asima haiponi.
But asthma is never healed.
Wiki moja ni mzima, wiki nyingine,
1 week well, 1 week down.
maana ninaifunika na uchungu.
Because I'm covering this with bitterness.
Nikienda nyumbani mwangu ni mtu wa kuhukumu maneno madogo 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 madogo.
When I go to my home, I condemn petty things.
Sasa wazee wanasema narimba huyu kijana huyu, bidii yote hii anafaa kuwa mzima huyu.
The elders say, remember the good work you're doing here, you ought to be well.
Wakafika mahali wazee wa kanisa, maana nimeungama hata
The church elders go to a point, because I confessed everything.
njoo hapa, missionary amenituma nikuulize, je, umepona?
Now come here. Missionary sent me to ask you, are you well?
Nilikuwa na mzee Mnyambo baba yetu huyo,
Our father, Pastor Mnyambo,
nimetumwa na missionary nikuulize, je, umepona?
I've been sent by missionary to ask you, are you well?
Maana naye anapata ripoti kila saa
Because he's getting the report every day
kwamba mwenzangu hakulala amekesha macho.
that my partner never slept well. He stayed overnight.
Anasema wewe kijana unafaa kuwa mzima, funga macho.
He says, young man, you ought to be well. Close your eyes. Okay.
Huko kwangu nyumbani nikienda, dada amefagia kidogo mpaka nyumba ketu kale, ameacha uchafu hapo nyuma ya mlango.
In my home, when I go there, my wife has swept the house very well. Our house we had, and left the trash behind the door.
Ni kwake, ataondoa saa ngapi? Hakuna mtu akumwambia kwa nini umeacha hapa.
This is our home. No one can embarrass her.
Mimi pepo ananihubiria, amekutega, utazungumza vipi?
The demon will tell me, she's trapping you here. What will you speak out?
Sasa mtu akutegaye huyu, yani amefagia, badala ya kuondoa ameacha hapa, lengo anakupima utazungumza nini?
Now, one trapping you is you. She has swept very well. Instead of cleaning, she's measuring, what will you speak out? Okay.
Basi naitikia tena, na ni kweli uchungu umeingia, siongei na yeye.
So, I'll say yes. Bitterness comes in. I'll never speak to her.
Taanza kuimba imongovo ngovo ngovo ya ajabu damni mwa Yesu oliko lango woja.
I'll start singing the power and wonderful power. In the blood of Jesus, there's only one way out.
Nilikuwa nikiimba hivyo ujue nimekasirika.
I used to sing when I'm angry.
Ni lango la mbinguni na wote waingia watapata nafasi.
The only way to heaven. And all getting in will get a chance.
Lakini sema ikiiva, silali njaa nyumbani mwangu.
But when the food is ready,
Na maharagwe nimeleta mwenyewe, basi ale njaa.
I brought the beans myself.
Ni wa kwanza nimeketi. Wewe uko huo wa kula chakula basi niko nao.
I was saved when it comes to eating.
Na wewe kama ukikwaza mtu ili uone amekwazika, ni asize chakula chako, mimi sina uokovu.
If you offend one, I was saved when it comes to eating.
Hapo nilikuwa nimeokoka hapo. Kwamba basi nikale njaa na hiyo sima nimeleta mwenyewe.
That I go without food, and I brought the food myself.
Hapo basi nilikuwa nimeokoka.
No, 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 I was saved.
Ndio wengine wamekwaza mwenzako hata huna toba, maana kila chakula wasema basi kumbe
That's why when you offend your partner, some, you don't have the repentance. When he eats, you say, now,
mimi sina haja ya kuoshwa mikono kwanza.
I don't need to be washed my hands first.
Sikuinuka hivyo kuoshwa bakuli la mkono.
I was never washed my hands.
Akichelewa atakuta sahani iko nusu
What?
kabisa. Tena nitaondoka bila kuaga, kujua ni uchungu.
And I live without bidding farewell.
Sisikii kuongea na mtu amenikwaza.
I don't feel like talking to anyone who has offended me.
Yaani kivipi?
How?
Wiki itaisha po wiki.
A week and another week.
Alafu atakuja aniulize, umgonjwa?
Then she'll come and ask me, are you sick?
Mgonjwa mimi?
Am I sick?
Ulisikia ni mgonjwa?
Did you?
Nakuuliza mgonjwa?
I'm asking you, are you sick?
Naambia mimi si mgonjwa.
I say, I'm okay.
Sasa ni nini iko? Wataka ujue.
Now, what is it?
Juzi ile na juzi ile mimi kuingia na kuta uchafu uko pale.
You should know the other day, coming here and getting the trash here.
Na juzi ile nilikuja nilikuwa nimeweka Biblia yangu kona hii, wewe ukawa umeweka kona hii.
And the other day I had put my Bible here. You had moved to another area.
Ilikuwa unanitega kivipi?
Why were you trapping me?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu wa kuwa wana ngolo.
I'm one who had
Huko ndugu zetu Taita wanasema kuwa wana ngolo. Yaani kuchomwa, yaani uchungu wa rohoni.
our brethren, the spirit vexation.
Mara ni kwe kwe kwe.
At times I get to congestion, you breathe I'm prayed for asthma is not healed.
Naombewa asma haiponi. Lakini ukileta kwa kazi hapa, hata kila mmoja atapenda.
But should you bring me to work here, everybody will love me.
Taifanya.
I'll do the work.
Wazee wananiambia unafaa kupona wewe.
Elders tell me you ought to be well.
Na mikono safi kweli, lakini sina moyo mweupe.
I have clean hands truly, but I don't have a pure heart.
Mtu wa uchungu.
I'm one of bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapa mbele za wandugu sifanani.
And before brethren, I'm so good.
Huko nyumbani huko.
Back at home.
Wokovu ni huko nyumbani, si hapa.
Salvation is measured at home.
Hapa mmefunga tai, hata mnasema Bwana asifiwe.
Right here you have a tie, praise God.
Mnasalimia wadada wa watu kwa upendo, na huko nyumbani.
You greet people with love. What about your home?
At home. Na kule sokoni ndio wokovu.
And in the marketplaces, salvation is measured there.
Na huko kwa kampuni ndio wokovu uonekana.
And in the company, you measure your salvation there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uangalie sana.
You look very well.
Mbona niwe na matendo mema tena nisione baraka?
Why should I have good works? Again, not sing blessings.
Mbona niwe na wokovu kwa hili?
Why should I be saved here?
Awezaye kutakasa ni Bwana Yesu.
One who can cleanse us, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vijana mko humu mna njia mbovu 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 mbovu.
That's why young men, you are here, but crooked.
Tena mwataka tuombe mpate mema.
You want us to pray, you get good things. Young men.
Kuiga njia za mataifa, kunyoa kimataifa, kuvaa kimataifa, tena mwataka baraka za humu.
Copying the heathens, shaving like the Gentiles, dressing like the Gentiles. Again, you want blessing from here.
Na sisi tulilelewa na missionary humu.
That's not how we were brought by missionaries.
Tulilelewa kuvaa kiheshima.
We were told to dress honorably.
Basi mtakuwa na kazi nzuri kweli, sasa kuimbia Mungu, sasa kufanya nini?
So you'll have good works to sing to God and doing all, but the blessings of God will never come unto you.
Lakini baraka za Mungu hazitawajia. Hazitawajia.
They'll never come unto you.
Maana mnapenda njia za mataifa.
Because you love the ways of the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.